Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Tanasha pamoja na Omah Lay bwana, sasa hivi kuna kitu ambacho kimeweza kugundulika bwana. Wawili hawa ni kweli wako katika mahusiano kweli. Sasa Omah Lay kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana ameonyesha akiwa na Tanasha Beach, au sio? Yaani ni kwamba Omah Lay pamoja na Tanasha wamefumwa beach bwana, za kunyapia nyapia zinasema kwamba Tanasha pamoja na Omah Lay walikuwa pamoja kule beach. Sasa basi, katika peji ya Omah Lay mwenyewe ambaye ni mwanamuziki kutokea pale nchini Nigeria, aliweka video fulani hivi katika upande wa Insta story na inaashiria kabisa kwamba Omah Lay bwana yupo katika penzi zito na Tanasha, kwa sababu tunaona kabisa kwamba katika style ya nywele tunaona hizo rasta, tunajua kabisa kwamba ni rasta za Tanasha, na tunaona hata timu yake imeweza kupost na kusema macho yangu tu, macho yangu au na kucheka, yani kwamba macho yangu au kitu gani. Mmoja akasema ui, mwingine ni yeye, ni yeye Tanasha. Mwingine akasema what God has bring together let no man separate, God ishindwe. Mwingine akaandika kwamba I love what I see. Mwingine akaandika yote yetu sote darling. Mwingine sema how pathetic you guys are rejoicing over ordinary Omah Lay. You're just so cold. I'm Nigerian and we all know his girlfriend here. She is just another groupie. Omah Lay doesn't have money all on social media. Kwamba yeye ni Nigeria, kwa hiyo wanasema kwamba ana girlfriend wake. Kwa hiyo wanaosema kwamba ana hela basi wajue kabisa kwamba hana hela. Mwingine akasema we don't care about money honey, as long as she's happy you go look for someone with money for yourself, na kumalizia kicheko hicho. Sasa tunaona Jay Maudaku kama Jay Maudaku akatupa udaku huu, ilikuwa katika peji ya Tanasha. Sasa mwenyewe ameweza kuweka hivyo na kuweka macho kama yote, na tunaona kabisa kwamba hii inaashiria kabisa kabisa kwamba Tanasha amezama katika huba zito la mahaba, na kwa kweli hii ishakuwa confirmed tayari, au sio? Yani haihitaji hata nguvu nyingi sana, haihitaji moto mwingi sana, inahitaji moto wa taratibu, au sio? Sasa mwingine akaandika kwani shida nini sasa? Mwingine akaandika ebo bora kajipatia pumziko. Mwingine sema utasutwa lala. Mwingine sema tushamfungulia njia, mwache awe anavyotaka. Mwingine sema kwamba je, umechelewa? Mwingine sema ndio maana halisi ya mwanamke anajitambua, hakuna kulemba hapa, au sio? Mwingine akaandika kwamba unatafuta kufungiwa sio bure. Mwingine sema kaya mama maana alinde nasibu wetu. Mwingine sema yani ombea tu. Mwingine sema kama kapu kapu tu tena la mboga. Mwingine akaandika ulongo, kumekucha kumekucha jamani amkeni. Mwingine akaandika mimi nashindwa, she's not menopause please, kwa hivyo asikuwe na mpenzi, amgoje tu huyo wenu chokesha wetu hapo mama ponda life na wewe mama yake yuko na mume na ni mzee sembuse wewe ponda raha. Akisema Diamond yupo na mzee ambaye ni Zari, au sio? Mwingine akaja hapa akisema wameamua kumkomesha Mondi, au sio? Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa je, Maudogo bwana ameamua sasa kutoa au sio? Ameamua kutoa hii issue kwamba tayari Tanasha yupo pamoja na mtu mzima Omah Lay. Sasa hii inaashiria kabisa kwamba kwa hiyo maana yake ni kwamba TANASHADONNA Oketch ame move on sasa, au sio? Ame move on na kila mtu anaendelea na mambo yake mengine, kwa sababu tunaona Diamond kwa kuwa yupo na Zari sasa hivi, kwa hiyo ndio maana tunaona hata TANASHADONNA Oketch haogopi kumweka hadharani mpenzi wake, kwa sababu tunaona paparazi bwana walikuwa kwa mbali, wakaweza kuchukua hiyo video na inaashiria kabisa kwamba Diamond kwa hiyo hana chake sasa hivi. Kwa maana yake ni kwamba Omah Lay ni kwamba atakuwa analea pale NJ, au sio? Na tunaona hata wenyewe Wenyewe team Tanasha wamefurahia kuona kwamba huyu Tanasha sasa hivi yupo katika penzi zito na Omah Lay, na pia wamebariki mahusiano yao. Kwa hiyo tunaona bado wengine bado hawajaamka, bado wamelala. Kwa hiyo mimi nakujuza tu kwamba Omah Lay pamoja na Tanasha wameweza kufumwa beach. Na hii tunaona hata ile mara ya kwanza walisema kwamba Tanasha pamoja na Omah Lay walifumwa katika apartment, ingawa ilikuwa ni rumors tu pasipo na picha, lakini picha unaiona hapo inapita kwenye screen yako na inaashiria kabisa kwamba Tanasha pamoja na Omah Lay are in love, au sio? Kwa hiyo tunaona ni kitu ambacho kiko real kabisa, au sio? Na hii inaweza kuleta fukuto lingine kwamba inawezekana sasa hivi hata wale timu Zari, au sio, wameonyesha kabisa kufurahia kwa sababu wanaona kabisa kwamba sasa hivi Tanasha atakuwa ameshaachana na Simba. Kwa hiyo sasa hivi Diamond tu ajilie taratibu Zari, na huku tunaona Hamisa Mobetto naye pia ameweza ku step up, au sio, na ameweza ku keep moving na yuko sasa hivi na Rick Ross. Kwa hiyo yeye pia hata Tanasha jana alisema kwamba yeye ataachana, ameachana na Diamond, au sio, na hawezi kurudi nyuma hata siku moja kwa sababu tayari asha focus mbele. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Tanasha hataki kabisa kurudia matapishi ambayo yalikuwepo huko nyuma, kwa sababu tunakumbuka jana watu leo kuwa wanajaribu kumuuliza maswali Tanasha na aliweza kuwajibu. Mfano mmoja alimuuliza swali kwamba how can you handle a situation like if you love someone and he doesn't love you back? Akasema, I think when I was in my teens I went through this. However, if that's the case, you move and keep moving baby, never look back. Manake anafikiria kwamba alivyokuwa katika miaka 18 na kurudi chini huko, chini ya miaka 18 teenager, alikuwa katika situation kama hivyo kwamba unampenda mtu lakini mtu hakupendi. Lakini anasema lakini kama hilo ni tatizo, basi hakikisha unaenda unasonga mbele. Yani wewe songa mbele, angalia mambo ya mbele na wala usiangalie nyuma. Kwa hiyo inaashiria kabisa kwamba tayari ameshaachana na Diamond, kwa hiyo hawezi kurudi nyuma, au sio? Kwa hiyo wewe, yapi maoni yako kuhusiana na hili Tanasha kuvujisha video akiwa na Omah Lay katika beach huko Kenya, na tunaambiwa kwamba sasa hivi Diamond ajipange kwa sababu maex wake wote wameonekana kutafuta machaguo ambayo yatawasaidia pengine kupata support hapa na pale. Kwa mfano tukiangalia Hamisa Mobetto yupo na Rick Ross, lakini pia tunaona Tanasha yuko na Omah Lay ambaye ni msanii mkubwa pale nchini Nigeria. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.